Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu tuangalie kurasa za mbele leo, ikiwa ni Alhamisi Julai 11. Nini ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali, tukianza na Mwananchi kubwa, masharti kibao kumwona nabii.
Huu ni mwendelezo wa taarifa ya kiuchunguzi ambayo inafanywa na gazeti la Mwananchi. Uchunguzi umebaini ugumu wa kuwaona manabii, wachungaji na maaskofu wa baadhi ya madhehebu. Waumini wasimulia hali halisi. Wengi wana masharti ikiwemo viwango tofauti vya malipo. Nabii Suguye yeye ameeleza ilivyo kanisani kwake. Lakini kuna kiasi cha fedha ambacho uchunguzi umebaini kwamba kinakupa uhakika wa kuonana na ana kwa ana na baadhi ya wachungaji na manabii. Wengine wanatoza hadi milioni 1.5 ama milioni 1.5, lakini kiwango ambacho kimebainika ni 500,000. Kuna baadhi ya makanisa kwenda kumwona nabii ama mchungaji au askofu wa hilo kanisa ana kwa ana, kuna kiasi cha fedha ambacho unatakiwa ulipie. Hiyo ni nje ya sadaka, nje ya ile michango mingine mbalimbali ambayo inatolewa kanisani. Hiyo ni ile kuonana na nabii ama mchungaji ana kwa ana. Sasa haya makanisa na ripoti hii inaeleza kwamba baadhi ya hao manabii, wachungaji na maaskofu ni wao wachungaji maarufu, wengine wanarusha matangazo yao kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Taarifa hii utaipata zaidi kwa kina katika ukurasa wa 4, lakini iko taarifa ya Mbowe ataja mbinu mpya kuing'oa CCM, vitambulisho vya NIDA ni kaa la moto, Masauni acharuka. Naona hapa waziri wa mambo ya ndani anasema NIDA inakwenda kufumuliwa. Siri magorofa Dar es Salaam kushuka bei sokoni na mambo yasiyoruhusiwa unaposafiri na treni SGR yamewekwa hapo. Jinsi wananchi 600 wanavyosotea hati za ardhi kwa miaka 6 ni miongoni mwa taarifa ambazo utazipata katika gazeti la Mwananchi. Tuhamie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe.
Kutoka Nipashe tugeukie, kutoka Mwananchi tugeukie sasa Nipashe. Utata waibuka, anayebaka kuua, walengwa wakuu watoto na uchunguzi wa baini anaacha ishara. Ndivyo ambavyo Nipashe inaandika hivyo katika taarifa hii.
Mpaka sasa, mpaka tunavyozungumza, wananchi wa hasa wa wilaya ya Temeke na hapo amezungumza Sixtus Mapunda, mkuu wa wilaya, Hasa maeneo ya Mbagala, kata ya Mbagala Kuu, kuna matukio kadhaa yametokea, watoto wanabakwa na kuuawa.
Mkuu wa wilaya.
Na mtu ambaye anafanya hivyo hajulikani, yani akishafanya hivyo anaacha ishara, anaondoka. Baada ya muda tena wananchi wanashuhudia tukio lingine limetekelezwa la namna hiyo hiyo.
Tukio lingine.
Moja kati ya tukio ni ile la taarifa ambayo tumeiona muda mfupi uliopita la mtoto wa miaka 6 ambaye anasoma darasa la pili, mtoto wa kike ambao amebakwa, ameondolewa sehemu zake za siri na amefariki.
6.
Kwa hiyo ni hali ambayo imezua taharuki na inatisha kweli kweli kwa wakazi wa Mbagala, lakini pia wilaya ya Temeke kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri sasa naweza wakasema mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, hili ni jambo la dharura. Ni jambo ambalo linakuwa liwe treated kama jambo la dharura. Lakini kama hiyo haitoshi pia mkuu wa mkoa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa atakiwa ishughulikie jambo hili kama jambo la dharura, pamoja na kamanda RPC, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Kwa mkoa. Wakati huo huo pia kwa kushirikiana na jamii kwa kiasi kikubwa, kwa sababu watu hawa wanatoka katika jamii na ni vyema kushirikiana pia katika ulinzi huu wa watoto.
Yes.
Mbali na taarifa hiyo kubwa, mengine ni pamoja na masharti ya wafanyabiashara kuingia jengo jipya Kariakoo yatangazwa. Mwinyi anataka uwekezaji sekta ya sukari uwe kipaumbele. DCI awahakikishia wananchi usalama. Na mgombea urais TLS kuna tishio, asema kuna tishio kugawa mawakili, alia siasa na uadui. Mikopo ya asilimia 10 yaiva, vikundi vyaitwa kuchukua. Ndugu afariki dunia baada ya kupewa dawa za kuacha pombe. Ni taarifa nyingine katika Nipashe ukurasa wake wa mbele.
Yani mganga wa kienyeji ametoa dawa ya kuonja ya kuacha pombe, alafu kachukua zile pombe zote ambazo huwa wanakunywa kazichanganya pamoja, katia asali mbichi, alafu kaweka dawa yake, alafu kawaambia wanywe.
Amezichanganya.
Matokeo yake wamefariki. Sasa sijui ni tiba ya namna gani hii. Ndio maana kila siku wanasisitiza kwamba hawa wanaotoa tiba za asili wasajiliwe na ijulikane wanatoa tiba za namna gani, kwa sababu tiba kama hizi Zinashangaza, zinashangaza kweli kweli. Haya, tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini, lakini taarifa kubwa imekuwa ni hiyo ya mikopo imerudi ya asilimia 10, na ndio imekuwa taarifa kubwa kwenye gazeti la Habari Leo kwamba mikopo ya asilimia 10 yaiva, mfumo, kanuni na mwongozo viko tayari kwa ajili ya kutoa mikopo hiyo, na ni muda sasa baada ya kusitishwa kwa kipindi kirefu vijana, kina mama na watu wenye ulemavu wakachukue mikopo hiyo kwenye halmashauri zao. Haya, wafanya biashara 891 kurejeshwa sokoni Kariakoo. Soko limekamilika, soko jipya la Kariakoo. Sasa kutakuwa na kuwapangilia wale wafanyabiashara katika soko hilo, lakini wale ambao walikuwepo kwenye soko la zamani liloungua lazima wapate vizimba kwenye soko jipya, na vitakavyobaki sasa, sisi wengine ambao tunatamani kupata
mtakuwa na nafasi ya kutupa maombi.
Nafasi japo sijui itatumika vigezo gani. Mpango asema sitaki visingizio ujenzi wa barabara. Dkt. Mwinyi ataka mikakati. Sukari SADC, hazina yaagiza utafiti kuhusu sababu za watu kutopenda kulipa kodi. Bandari bubu zatajwa mihadarati kuingia Zanzibar. Tuangalie sasa gazeti lingine baada ya Habari Leo, sasa ni gazeti la Zanzibar Leo.
Azitaka nchi za SADC kuzikabili changamoto ni Dkt. Mwinyi, ambapo alieleza hayo alipofungua mkutano wa wazalishaji wa sukari. Mbeto aonya watakao kuhamisha maendeleo. Kojani waishukuru serikali ujenzi wa miradi ya kijamii. Mifumo yasaidia kuziba mianya ya rushwa, Haruna akisema hivyo. Huku Papa ahuzunishwa na mashambulizi Ukraine na Gaza, na Ndopa asema tumieni mrejesho kuwasilisha malalamiko serikalini. Baada ya Zanzibar Leo, tugeukie sasa gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele, Majira.
Serikali yaanika miradi ya uzalishaji wa umeme. Chadema yatamba kushinda majimbo ya ubunge Tarime, Tarimo bwana Tarimo. Shakumbuka ndugu zangu kina Tarimo. Haya, mwezi pia taarifa nyingine ambazo tutazipata hapo, lakini tuangalie sasa gazeti la Uhuru tukamilishe nalo. Rais Mwinyi awapa mbinu wazalishaji wa sukari SADC. Makamu wa Rais atoa maelekezo kuhusu NIDA. Wafanya biashara 891 Kariakoo kimeeleweka. Chatanda mzigoni mikoa kuhamasisha daftari wapiga kura. Babu na bibi wasakwa wakituhumiwa kumwoza mjukuu kwa ng'ombe 16. Rais Samia mgeni rasmi wiki ya jumuiya ya wazazi kesho kutwa. Kizimbani wakidaiwa kuiba pikipiki ya polisi. Kuna watu wamepelekwa kizimbani wameiba pikipiki ya polisi. Haya ni moja kati ya taarifa ambayo utazipata hapo kwenye gazeti la Uhuru.